Katika kufuzu kwa zaidi ya makurutu 7,000 wa shirika la vijana wa huduma kwa taifa NYS eneo la Gilgil. Rais Uhuru Kenyatta ndiye anayeongoza shughuli nzima, haswa akiwa amri jeshi mkuu. Wito wake ukawa ni kuwa makurutu hao watumikie taifa bila kusita, kwani mchango wao ni mkuu katika sekta tofauti za kiuchumi.
Who are now transitioning to the second phase of the National Youth Service Program. To all of you who graduate today, we celebrate you for your successful completion of a rigorous and highly demanding 6-month long paramilitary training.
Na kuwa tume ya huduma za polisi nchini iwape nafasi ya kwanza pale wanapowasajili makurutu mbalimbali na kuzingatia sekta tofauti za kimaendeleo kama ile ya umeme ili kuboresha ufanisi wa kazi pamoja na kuweka usawa wa malipo ya umeme.
Employ NYS servicemen and women during their mass recruitment. Indeed, in the just concluded KDF recruitment exercise, 500 NYS graduates were recruited. Today, I once again reiterate my directive to the National Police Service and all other discipline services to redouble their efforts towards the absorption of the NYS cohorts into their ranks.
Zaidi ya makurutu 500 walipata nafasi katika shirika la wanajeshi mwaka huu. Brian Nzioki, Undugu TV.